Yo, what's up guys? Kuna habari imetufikia hivi punde, habari ya kwamba kuna kijana wa 16 years old ako form 3 dropout ameua mamake pale upande ya Molo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mamake kukataa kufanya nini? Kumwambia baba yake really nani. Huyu kijana amekuwa analelewa na single mother. So nataka utulie pale hivyo. Kama huja like, piga like, kama huja comment, weka maoni yako kwa comment section pale, utuambie wewe unahisi kwamba makosa ni kwa mama ama makosa ni kwa kijana, tukisonga nalo mbele. So guys, tulia hapo ni kupashe. Kuna habari imetufikia hivi leo na hivi punde ya kwamba kuna kijana anatoka pale sehemu ya Molo, 16 years old, ambaye ni form 3 dropout. So huyu kijana ameua ama amepatikana ameua mama yake na ameconfess yeye mwenyewe kwamba aliua mama yake tarehe 25 juzi juzi, tarehe 25, na wakati aliua mama yake amemweka kwa nyumba yao for that 2 days, kwa sababu alimuua ikiwa on Friday na mwili ya mama yake imepatikana on this Sunday some minutes ago. So guys, kitu ambayo imefanyika, kuna huyu brother wa huyu mama ambaye walikuwa wamezoea kuongea ile yani ipiti siku kama wajapatana wameongea. So hii siku 2 hajapata kuonana na sister yake, na ndo maana ikapelekea akaamua kufanya nini? Akaamua kuenda mpaka kwa sister yake kwa boma kumcheck. Na wakati alifika kwa sister yake alipata kwamba hakuna mtu ako na ni mlango imefunguliwa. Akaingia ndani na akapata mwili ya dada yake iko pale imelazwa. Na wakati alitoka ndo akasikia kuna kitu inaendelea kwa nyumba fulani pale ambayo ni abandoned, imekaa tu pale kwa compound. Kuenda kuchungulia akaona mtoto wa sister yake ambaye ni mjomba wake 16 years old ako anakazana kuchimba shimo, na hapo ndo realize kwamba huenda ikawa mshukiwa mkuu ama wa mauaji ya dada yake ni nani? Ni huyu mtoto wake, na ndo akaita polisi. Polisi wakakuja wakashika kijana, na kijana akaconfess hata kabla hajafikishwa police station, akakubali kwamba ni yeye aliua mama yake mzazi. Na wakati walimuuliza uliza pale kuminterrogate kwa nini amefanya hicho kitendo, akasema ati walikuwa na an argument muda mrefu, amekuwa akiulizia mama yake kwa amwambie baba yake real ni nani, na mama yake akawa anafanya nini, ana refuse kumwambia, na hapo ndo ikapelekea huyu kijana kumuua mama yake, kwa sababu kijana alikuwa anaona maisha yake inakuwa mangumu, mama yake ameshindwa kumlipia shule, that's why aka drop out of school akiwa form 3. So akakuwa na ile machungu, ni mamake the reason why yeye anafanya nini, anateseka. Na so wakati alijaribu kumuulizia ulizia ni kwa nini mimi nateseka hapa hivi na maybe babangu ako mahali ni tajiri, babangu ako mahali anakula raha, babangu ako mahali ako maisha safi, na mimi ilhali niko hapa hata nimefukuzwa shule kwa sababu sina karo ya shule. Wewe niambie babangu ni nani, na mimi niende nifanye nini, nikamwone ama niende nikapatane na mamake. Wakati alikataa akarefuse, akamwambia baba yako hayuko na mimi sijui ako wapi, I exist. Hapo ndo kijana anasema alishikwa na hasira na akamgonga gonga mamake, kichwa ikabondeka bondo bondo hadi akaaga dunia. Na so tukasema, na so pale hivyo nikapitia pitia ma comment section za pale Molo kuona wale maraia ama watu wanatoa maoni gani, kwa sababu unapata kuna watu wengi pale pia wanasema kama kuna jamaa anasema they give their son the female names Kelvin Nyambura ama Martin Muthoni so that huyu kijana anafika mahali anaona ai, kwa nini jina yangu ifanani na ya watu? That's why anaanza kuattack mama yake akitaka kujua baba ni nani, but which is not good things, na si ati ni kitu poa huyu kijana amefanya, sababu huwezi jua the reason why mama huwa amekataa wewe upatane na babako, unaona? Si ati kila woman anakuanga na a reason ama amefanya reason kubwa ya yani ati hana sababu ya huyu kukataa mtoto kuona baba yake. Maybe ako na sababu, na ndo maana hakuwa anataka nani, hakuwa anataka huyu mtoto ameet baba yake. Hadi kuna mwingine pale alikuwa anasema, "And that should be a lesson to other mothers similar behavior. You cannot detect who your children should hate, let them choose their haters." Huyu naye kwa comment yake ni kama alikuwa anamaanisha kuna wazazi wale ambao pia huwa wanachochea watoto kwa sababu yeye alichukia baba mzazi ya mtoto, anapelekea hadi mtoto achukie nani? Achukie yule mzazi, yule baba ama yule mama.
Ambaye aliwaacha na akaondoka. So huyo ni maoni ya ule mwingine pale hivyo, na kuna mwingine pia anasema biological father is only even known by the mother. The boy want maternal secrets. I blame the owner of the current stomach. Huyo ni Mkenya mwingine. I think it's important for child to know his father, dad, so that the father can also provide for him or her. In father if the father reject him or refuse to provide for him, then the child will decide which side to learn. Huyu upande wake ukiangalia ni kama Nafula, anaitwa Nafula Wamenya, analaumu mzazi ama mama mzazi marehemu kwa sababu alifanya vibaya pia kumficha mtoto, kumwambia mtoto babake ni nani, kwa sababu mtoto pia ako na haki ya kujua babake mzazi, ndo kama huenda ikawa baba ako na uwezo wa kusaidia mtoto, haya ni sawa, na kama baba atamkataa mtoto mwenyewe ako na decision ya kuamua, kwa sababu nimepatana na baba na baba mwenyewe anitaki, so mi nitaamua ni nani nitampenda. Unaona, best thing mwingine anasema the best thing that changed my life was the day my mother took me to my father place. I have never experienced that peace is my heart before. I can't testify that is the best feeling ever. Huyu ni Dani Mbada. Huyu ni Dani Mbada. Maybe rejected him since childhood. At maybe he rejected him since childhood. He never want anything to do with him, so the mom does not know his with huyu anasema yani pengine huyu mama alizuilia mtoto wake kujua baba yake kwa sababu maybe babake alikuwa amemkataa tangu utotoni mwake, na that's why hakutaka hata huyu mtoto apate kujua baba mzazi ni huyu mtoto apate kujua baba yake mzazi ni nani. Lakini kwa maoni yako wewe mtazamaji wetu wa BIGY TV, unaona ni vipi huyu mama alifanya makosa kutokuambia mtoto baba yake ukweli, ama mtoto pia amefanya makosa kuchukua hatua ya kumwangamiza mamake kwa sababu ya kutomwambia babake, kwa sababu saa hii hasara ni kwake, hajajua babake mzazi haswa ni nani, na bado hajafanya nini, ameangamiza mamake ambayo ndo mzazi wa pekee mwenye alikuwa naye, which is not a good thing at all. Si kitu kizuri kabisa na si hatua mzuri kabisa. Ni vizuri hata angechukua hatua huyu kijana aende maybe kwa wajomba wake ama kwa familia awaulize polepole polepole polepole, huenda angepata kujua nani, angepata kujua baba yake ni nani, kwa sababu familia hawezi kosa kujua mtu ambaye alipachika msichana wao mimba. So lazima angeenda pale kwa mjomba wake ampeleleze vizuri vizuri vizuri, mjomba wake angempeleka mpaka kwa baba yake, ama angemwambia ukweli kuhusu nini baba yake, badala kuchukua hatua yenye amechukua na kuangamiza mamake mzazi. So kijana saizi ako police station na mama amepelekwa pale sehemu ya Elburgon mochari na postmortem inatarajia kufanyika ili ijulikane ukweli ni gani haswa. Unajua serikali lazima ifanye uchunguzi. Anyway guys, thank you so much. Hayo ndio yamejiri hivi sasa ama hivi punde. Thank you for watching. See you next. Love you guys.